Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Daniel Sillo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura ya 288 na kanuni zake za mwaka 2024, raia wa Tanzania ndio wenye haki ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa kupiga kura au kuchaguliwa kwa viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusimamia vipindi vyote wakati wa uchaguzi, serikali imekuwa ikitoa elimu ya uraia kwa watendaji, yaani waandikishaji na wasimamizi wa uchaguzi, ili kuhakikisha raia wa Tanzania wenye sifa ndio wanaoshiriki katika uchaguzi na sio raia wa kigeni. Aidha, inapobainika kwamba kuna mtu anadiriki kujiandikisha ama kutafuta fursa ya kugombea na zipo taarifa au tuhuma kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi, mhusika huyo huwekewa pingamizi na ikithibitika mtu huyo huchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kuondolewa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura sanjari na kufikishwa mahakamani. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maganga.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nashukuru kwa majibu ya serikali. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, nchi yetu kumekuwa na matukio na wananchi kuchonganishwa hasa jeshi la polisi. Lakini kweli ni kwamba wanaofanya matukio ni watu wengine wakitumia mgongo wa jeshi la polisi. Ni ipi kauli yako ya kuhakikisha kwamba unawalinda askari na kuondoa utapeli unaofanywa na watu wabovu? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye sheria zetu maandamano na mikutano ni vitu vinaruhusiwa zinapoanza kampeni. Mmejipangeje kuhakikisha kwamba wanasiasa tunalindwa kikamilifu na kuhakikisha tunamaliza mikutano salama na maandamano yetu?
Mheshimiwa Maganga, swali la pili halitajibiwa, lipo kwenye swali la msingi. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa hiyo kama wapo watu ambao wanafanya fujo au kuchonganisha wananchi kwa kutumia jeshi la polisi, naomba nitoe wito kwa watu hao waache tabia mara moja, na watakaobainika, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria itachukua mkondo wake ikiwepo kufikishwa mahakamani. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Hussein Amar.
Kwa niaba